Peace. Meditation haimaanishi kwamba matatizo ya ulimwengu yataisha, changamoto za kila siku za maisha zitapotea. Hapana, inamaanisha kwamba akili yako imeacha kukutawala, mawazo yako yameacha kukutawala, hatimaye wewe ndiye mtawala. Badala ya kuanza kupigana na changamoto zinapojitokeza, akili yako inaanza kutumika kama kifaa cha kuleta suluhisho. Pale ambapo akili yako imefungwa kwenda mbele, meditation inakusaidia kufungua akili ili iweze kuona fursa mbalimbali, upenyo na solution mbalimbali. Badala ya akili yako kuwa gereza la vikwazo, la kutojikubali na kutojiamini, kupitia meditation akili yako inaanza kutengeneza ujasiri, kujikubali, kukubali changamoto na kutafuta njia za kwenda mbele. Hii akili yetu inaweza ikawa ndiye adui mkubwa ambaye mimi na wewe tunaishi naye, lakini kwa mazoea. Akili yetu hii inakuwa ni kama ni gereza ambalo tunajua kuta mbalimbali, milango yake. Tunatoka chumba hiki tunaingia chumba hiki cha gereza, tunatoka nje tunaenda kwenye uwanja wa mpira, lakini mwisho wa siku tutarudi gerezani. Kwa hiyo meditation inakufungua zaidi, inakutanua wigo wa fikra zako kutoka kwenye gereza kuja kwenye uhuru zaidi. Uhuru sio kutokuwepo kwa matatizo ama changamoto. Uhuru sio kukoma kwa presha za maisha ama stresi. Uhuru ni wewe kuanza kutambua jinsi akili inavyofanya kazi. Tukitambua akili zetu zinavyofanya kazi, tayari tushaanza kugusa uhuru. Akili zetu wengi zinafanya kazi kwa hofu, zinakuwa katika mashaka. Kazi yake ni kukatisha tamaa, kazi yake ni kukuonyesha tumefeli, kazi yake ni kutuonyesha hatuwezi kwenda mbele. Kazi ya mawazo kwa sisi tulio wengi ni kutuonyesha hatuna mtaji, hatujasoma na tunaweza tukafeli, na tukifeli kuna watu watatucheka, kuna watu watazungumza. Kwa akili hii mara nyingi inajiwakilisha kwetu kama mlinzi wa kutuonyesha usifanye utaumia, usiende utaaibika, usijaribu utafeli, hauwezi, hauna, kaa, relax, pumzika, itakuwa sawa kesho. Hiyo ndiyo njia ambayo akili zetu nyingi zinafanya kazi. Kwa hiyo meditation inakuja kutusaidia kutambua hiyo asili ya kufanya kazi, jinsi akili zetu zinavyofanya kazi. Na kutoka hapo kwenye utambuzi tunaanza kubadilisha akili yetu kuelekea kwenye kujiamini, akili yenye kutafuta suluhisho, akili yenye kupambania jambo, akili ya vitendo zaidi, akili ya kujiamlia zaidi, akili ya kufanya maamuzi makubwa zaidi, akili ya ujasiri zaidi. Kwa hiyo ndio meditation, na ndizo faida zake kubwa katika kuiandaa akili ili itutoe kwenye gereza la maisha, gereza la fikra, gereza la kiroho. Meditation lazima uifanye kama mazoezi, uendelee kuifanya kama unavyofanya mazoezi ya jambo lolote ambalo unatamani Uweze kulimaster, uweze kuliweza. Unapojifunza keyboard, lazima ufanye mazoezi ya piano, keyboard, piano, keyboard mpaka unakuwa master. Gitaa hivyo hivyo, lazima ufanye mazoezi gitaa, gitaa, gitaa mpaka unaiva. Iwe ni kuendesha gari, iwe ni baskeli, iwe ni kupika chakula, lazima uweke juhudi kwenye mazoezi. Hii akili haiwezi kukubali kabisa kwa mara moja, kwa muda mfupi kubadilika, haiwezi, kwa sababu ni akili iliyozoea kuwa hivyo ilivyo. Akili yenye kelele, akili yenye kukatisha tamaa, yenye kufelisha, yenye kutuonyesha hatuwezi, hatuna thamani, hatuna mtaji, hatuna hili, hatuna lile, tukae tu na tukubaliane na hali. Kwa hiyo haitakubali kubadilika ndani ya wiki au mwezi. Lazima meditation iwe sehemu ya mazoezi katika maisha yako. Kupitia hayo mazoezi taratibu, utaanza kuona mabadiliko kwenye sehemu ambazo hukutarajia kama zinaweza zikabadilika. Utaanza kuona mabadiliko ndani yako kuja nje yako, mabadiliko kwenye shughuli zako, kwenye mazungumzo yako, kwenye watu wanavyokutendea, watu wanavyokupokea na ulimwengu mpana unavyokupokea. Utaanza kuona mabadiliko. Tufanye meditation na iwe sehemu ya maisha yetu, na hatimaye akili zetu zitapata uhuru na kuwa huru. Peace.